Jumatano, Aprili 28, 2021. Naitwa Zawadi Machibya, karibu tena katika Sauti ya Rhapsody. Hii ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu kutoka kwenye Rhapsody of Realities. Ni mafundisho ya neno la Mungu yanayolenga kukusaidia ili uliweke neno la Mungu katika vitendo katika maisha yako ya kila siku. Yanatayarishwa na kuletwa kwako kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Tayari yako katika lugha zaidi ya 3000 duniani na bado lugha nyingine zinaendelea kutafsiriwa. Pamoja na haya, hakikisha unajifunza neno mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Ufahamu wa kimungu uko pamoja nasi tena leo tunapotafakari na kupata ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema imani kwa vita vizuri. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 19, tafsiri ya NIV, nalo linasema: Mwanangu Timotheo, mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri, uwe mwenye imani na dhamiri njema, ambayo wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani. Mstari wetu wa msingi unatuelimisha sana. Kupiga vita vizuri kunahitaji imani na dhamiri njema. Pia ni muhimu kujua unapigana na nani katika vita hii. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hawa wakuu wa giza ndio wanaoendesha ulimwengu huu, wakilaghai na kudhibiti mawazo ya wale wanaomwasi Kristo na Injili. Hakuna chochote kizuri kutoka kwa mapepo. Kila kitu kinachowahusu wao ni uovu, na hawana kujizuia katika uovu wao, isipokuwa wakati sisi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na katika jina la Yesu tunapowapinga na kuwadhibiti. Waefeso sura ya 6 inatuambia nini cha kuvaa na kujikinga katika vita vyetu tunapopambana dhidi ya nguvu za giza. Mstari wa 13 unasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Katika mstari wa 16, baada ya kuziainisha silaha za kujikinga, anasema zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu, na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Waefeso sura ya 6 mstari wa 16 hadi 17. Hapa ndio kwa nini ujumbe wa imani unakuwa muhimu, kwa sababu inasema zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani. Na hii haina maana ya kwamba ukatafute ngao inayoitwa imani, lakini ina maana kwamba unapoifanyia kazi imani yako katika neno la Mungu, ni ngao ambayo kwayo bila shaka yoyote uweze kuizima, kuibadilisha, kutuliza na kufutilia mbali mishale yote ya yule mwovu. Haijalishi ni aina gani ya makombora anayotupa adui kwako, imani yako inayatuliza na kuyazima. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Angalia Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Kadri unavyozidi kusikia neno la Mungu ndivyo imani yako inavyoongezeka, na kadri unavyoliweka neno la Mungu katika vitendo ndivyo imani yako inavyozidi kutiwa nguvu. Endelea kusikia neno la Mungu na kulifanyia kazi, imani yako itakuwa imara na yenye ufanisi mkubwa. Haleluya. Maombi. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa imani nilionayo kwa neno lako. Imani yangu iko hai, na kwayo naizima na kuituliza na kubadili na kuiepusha na kufutilia mbali mishale yote ya yule adui, kuikwamisha na kuyeyusha nyanzo zake zote, ulaghai wake, hila, mipango na mbinu zake zote zisifanye kazi katika jina la Yesu. Amen. Masomo zaidi tunayapata kutoka katika kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 13 hadi 17, tafsiri ya Amplified Classic, nayo inasema, Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tuupatao kwa Injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.